Bwana, mambo yanazidi kuwa mambo, na hasa pale tulipokuwa tumeishia ya kwamba kitengo cha X kilikuwa kimepewa jukumu la kumsaka mkuu wa kitengo hicho aliyestaafu. Yaani hapa tunamzungumzia yule mzee Max. Swali ni kwamba je, watampata? Kwa sababu mzee Max sasa hivi yupo nchini Ujerumani. Lakini pia itakuwaje upande wa Ryan na mazoezi yake mapya ambayo hafahamu nini maana ya kufanyishwa mazoezi hayo? Nikakwambia bwana, usikose katika sehemu ya pili ya huu mzigo wa AISS YOU KILL ME. Hii ni chapter 4 mtu wangu. Tumetoka chapter 3 tumeingia chapter 4. Ikiwa hii ni sehemu ya pili. Mimi ninayekusimulia naitwa Ankojay. Bwana, mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na Edazaria G Msulwa. Karibu tupate kujua mbilinge mbilinge za chapter hii 4. Mwamba Ryan atarudisha kumbukumbu zake? Je, Ryan akisharudisha kumbukumbu zake atalipiza kisasi kwa baya wake? Patamu hapo. Bwana, karibu mtu wangu. Hadi tunafika kileleni. Mwili mzima ulikuwa umeninyong'onyea na nilikuwa nimeishiwa nguvu kabisa kusema ule kweli. Nyayo zangu zote zilikuwa zinamwagikwa na damu, na hii ni kutokana na kuchomwa chomwa kwa vimawe mawe vingi vilivyopo barabarani. Nikamwambia yule jamaa ya kwamba bwana, mimi siwezi tena. Siwezi kuendelea. Nilizungumza huku nikiwa nimekaa chini na hapo machozi yalikuwa yananimwagika. Mkufunzi huyu akaniambia kama huwezi, ninakuacha. Ninarudi zangu mimi mwenyewe nchini. Kabla jua lijaweza kuzama, huu umeshafika chini. Nikamwambia kwa nini mnanifanyia hivi lakini? Kwani mimi nimewakosea nini? Nilizungumza huku nikilia kwa uchungu mno, na ndipo mkufunzi huyu kwanza akacheka kwa dharau sana. Hapo akanitazama usoni mwangu na kisha akanisogelea, akaninyanyua kwa nguvu, akaniambia sikiliza. Haukuja hapa kudeka. Upo hapa kwa ajili ya kuweza kufungua ubongo wako. Ubongo ulioganda. Mkufunzi huyu akanisukumiza hivi chini. Unajua nilijikuta nikiangukia makalio. Hii ilipelekea mimi kuzidi kupata maumivu makali mno. Afu jamaa huyu akaniambia simama na tunarudi chini. Nikanyanyuka pale taratibu, lakini hapo nilikuwa nimejawa na maumivu makali mno. Nilijikaza na kisha nikafanikiwa kuweza kushuka hadi chini eneo tulipokuwa tumetoka. Sikiliza wewe. Utaendelea kupata mazoezi aina hii hadi pale utakapokuwa uko fit, na ndipo utakapoendelea na mazoezi mengine. Mkufunzi huyu alizungumza na moja kwa moja mimi nikapelekwa kwa bibi wa matibabu kwa sababu majeraha yalikuwa yanaongezeka kwa kiwango kikubwa mno kwenye mwili wangu. Naam, msikilizaji, tukiachana na kijana Ryan, turudi kwa mzee Max. Simu ya mzee Max ilianza kuita. Alichukua pale miwani yake iliyokuwa pembezoni mwa kitanda chake, akawasha taa ndogo ya pembezoni mwa kitanda na kisha akaitazama kwa sekunde kadhaa. Alitazama namba hiyo na kisha akaipokea. Ndio director. Max, kuna issue moja nimeipokea sasa hivi kutoka katika kitengo cha zamani cha X. Mzee Max akamtazama kwanza mke wake aliyekuwa amelala fofofo. Alishuka kitandani huku akiwa amevaa nguo zake za kulalia. Mzee Max alitembea mpaka kwenye meza yenye laptop yake, huku pembezoni mwa meza kukiwa kuna kiti cha ofisini. Na hapo ndipo alipomuuliza issue gani. Kuna special order imetolewa kwa wewe kutafutwa na kurudishwa nyumbani Tanzania. Mkurugenzi mkuu wa kitengo cha BND alizungumza, kwani ni mtu wa karibu sana na mzee Max na wameshirikiana sana kwenye misheni nyingi enzi zao za ujana. Kwa kosa gani wananitafuta? Na ni nani ambaye ametoa hiyo order? Sijajua. Ila hiyo ndio order ambayo imedukuliwa na wataalamu wangu. Hivyo kuwa makini sana. Hapa Ujerumani pia unatafutwa. Kiukweli siwezi kurudi nchini Tanzania. Na isitoshe nina uraia pia wa hapa nchini Ujerumani. Hivyo ni jukumu la serikali ya Ujerumani kuweza kunilinda. Hilo mimi nalitambua. Ila sijafahamu mambo ya kidiplomasia yatatatuliwa vipi. Ila tuombe Mungu atusaidie kwenye hili.
Okay, sawa, nimekuelewa. Basi nikutakia usiku mwema Max. Na kwako pia ndugu yangu. Mzee Max alikata hii simu huku akiang'ata meno yake kwa hasira, kwa maana ya kwamba mipango yake kurudi nchini Tanzania bado haijakamilika. Hani, kuna shida? Bi Helen alizungumza kwa sauti ya unyonge huku akimtazama mume wake aliyekuwa anarudi pale kitandani. Shida ipo lakini sio kubwa sana. Nitaishughulikia nikiweza kuamka. Ni nini lakini mume wangu? Rais wa nchi yangu anahitaji niweze kukamatwa na kurudishwa nchini Tanzania. He, kwa nini? Usishtuke mke wangu. Hapana, ni lazima nishtuke mume wangu. Tumeishi kwa amani. Yaani kwa nini wakukamate na kukurudisha nchini Tanzania? Nilipokea taarifa juu ya taarifa zangu kufutwa ndani kitengo changu cha zamani cha X. Hivyo nina amani ya kwamba wanahitaji kunihoji juu ya hilo. Sasa nini utakachoweza kukifanya mume wangu? Mimi sasa hivi ni raia wa Ujerumani. Na ili wanikamate na kunirudisha nchini kwao huko Tanzania ni lazima waje na sababu zenye nguvu. Hawawezi kunirudisha tu nchini Tanzania. Yaani wanichukue kama kuku, hilo swala haliwezekani. Na itabidi tuwashirikishe wanasheria, ikiwezekana tuajiri wanasheria wakubwa mume wangu. Usijali mke wangu, mimi kila jambo nitalisimamia na litakwenda sawa. Taratibu mzee Max akambusu mke wake na kisha akamkumbatia huku akijifunika blanketi na kisha aliendelea kulala. Msikilizaji, tukirudi nchini Tanzania, kwa upande wa bidada Monica, mlio wa simu ya Monica ilimfanya binti huyu Monica aitoe katika koti lake la suti. Alitazama namba iliyokuwa inampigia na akagundua kwamba ni namba kutoka Ikulu. Hapo hapo Monica akaipokea kwa haraka mno simu hiyo. Hello, unazungumza na Rebecca, secretary wa rais. Unahitajika haraka ofisini kwa rais. Okay. Sawa, nakuja sasa hivi. Simu ikakatwa na kumfanya Monica kusimama. Alifungua drawer ya meza yake na kisha akachukua bastola yake. Alichomeka kiunoni kwa nyuma na kisha akaliweka vizuri koti lake na kutoka ofisini kwake. Akaelekea moja kwa moja mpaka kwenye maegesho ya magari. Aliingia ndani ya gari lake na kisha akaondoka hili eneo. Monica alifika Ikulu, akakabidhi pale bastola yake kwa walinzi na kisha moja kwa moja akapelekwa mpaka katika ofisi ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa, Monica amefika hapa. Sekretari alizungumza na hii ni mara baada ya kuingia ofisini kwa mheshimiwa. Mheshimiwa akasema mruhusu aingie. Sekretari akatoka ofisini hapa na kumruhusu Monica aingie ndani hii ofisi. Kweli Monica alipiga pale saluti na kisha rais kwa ishara akamwomba Monica akae kwenye sofa zilizopo ofisini hapa. Nashukuru kwa kuweza kufika. Hakuna shaka Mheshimiwa Rais, ni jukumu langu kuitikia wito. Monica alizungumza huku akiweka tabasamu feki usoni mwake, ila moyoni mwake alikuwa na chuki kubwa mno na mheshimiwa huyu rais na makamu wake. Hivi unaitwa mama nani vile? Mama Cleopatra. Yeah. Hongera sana kwa kujaliwa kupata mtoto. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Nimekuita hapa kwa maana ya kwamba kwenye ile krimu ya majasusi wa kuaminika na wewe ni mmoja wapo. Umeweza kutokomeza mtandao mkubwa sana wa madawa kulevya. Kusema ule kweli, ninatambua mchango wako kwenye hilo. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Natambua kwamba ulikuwa karibu sana na director aliyepita katika kitengo cha X. Wewe na Ryan mlikuwa ndio watoto wake wapendwa sana. Naam, kitendo cha Mheshimiwa Rais kulitaja jina la Ryan likaufanya moyo wa Monica uungue kwa maumivu makali mno.
Japo usoni alikuwa anajaribu kuficha hisia zake za ndani, ila kusema ule ukweli alikuwa anaumia sana. Yeah, ni kweli Mheshimiwa Rais. Kuna faili lake hili hapa. Rais alizungumza huku akiweka faili mezani na kisha akamsogezea Monica. Tumegundua kwamba kwa sasa yuko nchini Ujerumani. Anatumia jina la Max, jina ambalo ni tofauti na jina lake ambalo alikuwa analitumia nchini Tanzania. Naam, Mheshimiwa Rais alizungumza huku Monica akiendelea kufunua faili lenye maelezo ya wapi alipo mzee Max, kampuni anayoifanyia kazi, mke wake pamoja na picha za mke wake na za kwake. Pia kwa sasa tumeweza kugundua kwamba amebadilisha uraia na amekuwa ni raia wa Ujerumani. Nimeweza kuzungumza na viongozi wa ngazi za juu za nchi ya Ujerumani, ila naona kuna uzito wa sisi kukabidhiwa mtu wetu kwa maana ya kwamba ni raia halali wa nchi hiyo Ujerumani. Sasa Monica, kupitia wewe naamini tunaweza kumpata na kumrudisha hapa nchini Tanzania. Ili jambo la kwanza tuweze kujua ni kwa nini taarifa zake hazipo ndani ya database yetu ya X. Lakini mbili, tunahitaji kujua ana malengo gani na nchi hii ya Tanzania na ni kwa nini amebadilisha uraia, ikiwa anajua kabisa kwa mtu nyeti kama yeye hapaswi kubadilisha uraia, kwa maana anaweza kuuza siri za nchi. Kwa hiyo Monica, ninachokihitaji kutoka kwako ni wewe kuunda timu ya watu unaowaamini ndani ya kitengo. Mwelekee nchini Ujerumani kwa ajili ya kumteka na kumrudisha nchini Tanzania. Najua ukaribu wenu unaweza ukawa ni njia mojawapo ya kurahisisha hii kazi yenu ya kumrudisha Tanzania. Nahitaji kazi hii iwe ni ya siri sana, na operesheni hii itafanyika moja kwa moja kupitia hapa Ikulu, na ripoti zote utazileta moja kwa moja kwangu. Nadhani umenielewa Monica. Ya, nimekuelewa Mheshimiwa Rais. Una masaa 3 ya kujiandaa na mtaondoka na private jet kuelekea nchini Ujerumani. Timu yangu hiyo ina watu wangapi? Wasizidi watu 5 wanatosha. Sawa Mheshimiwa Rais. Kila kitu mtakikuta uwanja wa ndege. Narudia, kazi hii iwe ni asiri, na mimi pekee ndiye utakayeweza kuniletea ripoti ya moja kwa moja. Sawa Mheshimiwa Rais, nimekuelewa. Najua uko very smart. Naamini mtaingia salama na mtatoka salama nchini Ujerumani. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kazi njema. Naam, Monica katoka ofisini hapa na kisha kapiga salute kwa Mheshimiwa Rais. Hilo faili unaweza ukaenda nalo. Nashukuru Mheshimiwa. Monica kapiga hatua moja na kisha kageuka. Samahani Mheshimiwa, naweza nikauliza swali? Ndio, unaweza kuuliza. Je, ubalozi wetu unafahamu juu ya operation hii? Hapana, ndio maana nimekuambia hii mission ni ya siri. Unakwenda kumteka. Hivyo hatuwezi kuihatarisha nchi kwa kuwaeleza watu ambao sina uhakika nao kama wanaweza kuwa salama au la. Tambua ndani ya kitengo chako kuna wapelelezi wa siri ambao wanajihusisha na kuvujisha siri kwenda kwa huyu Max. Hivyo inakupasa wewe uwe makini sana katika chaguzi zako. Asante Mheshimiwa. Monica alitoka ndani ya ofisi ya Mheshimiwa Rais akihisi moyo unampasuka kwa maana ya kwamba amejikaza mno kuweza kuzificha hisia zake. Akakabidhiwa pale bastola yake na kisha kaondoka Ikulu hapa. Baada ya kutembea kilomita 1, alisimamisha gari pembezoni mwa barabara huku akiwa anasikilizia jinsi mapigo ya moyo wake yanavyokwenda kasi mno. Ningemuua mimi mshenzi huyo. Monica alizungumza hivyo huku akiweweseka kwa maana ya kwamba kazi aliyopewa ni kwenda kuvunja mahusiano yake mazuri na mzee Max ambaye anamchukulia ni kama baba yake. Kioo cha dirisha kikagongwa, jambo lililomshtua sana Monica kutoka katika dimbwi la mawazo. Alimtazama anayegonga na kumwona ni askari usalama barabarani. Taratibu ilibidi ashushe kioo. Askari yule akasema, habari yako miss? Salama mkuu. Umepaki eneo ambalo sio eneo la maegesho. Oh, nashukuru.
Naomba leseni yako. Monica akamtazama askari huyu na kisha akatoa leseni na kumkabidhi. Askari akaisoma kwa sekunde kadhaa na kisha akaikagua kagua gari hii. Vipi, una fire extinguisher dada? Askari huyu aliuliza huku akimtazama Monica machoni mwake. Na ndipo Monica akasema, bro, gari yangu imekamilika kwa kila kitu, alafu nina stress, unaweza kaniacha kidogo? Monica alizungumza kwa ukali kidogo na ndipo askari huyu akasema, sikiliza, shemeji ameshakupiga kibuti ni dadangu. Monica alimkata jicho kali mno askari huyo. Akarudishiwa ile leseni yake na kisha akafunga kioo na kuondoka hilo eneo kwa kasi mno na kuelekea moja kwa moja katika makao makuu ya kitengo cha X. Monica mara baada ya kushuka ndani ya gari alielekea moja kwa moja ofisini kwake. Alivua koti la suti yake huku akijaribu kutafakari nini sasa anachotakiwa kuweza kukifanya. Hii ni kazi ya mtego au? Monica alitafakari na akakosa jibu. Hii nafanyaje hii kazi, oh Mungu wangu? Monica alizungumza huku machozi akimlengalenga. Alinyanyua pale mkonga wa simu yake na kisha akapiga katika kitengo chake cha upelelezi. Hebu njoo ofisini kwangu mara moja. Akarudisha mkonga wa simu ya mezani sehemu alipokuwa ameutoa, na kisha binti mrefu na mweupe aliingia pale kwa kusema ndio mkuu. Monica akasema, hebu jiandae, tunaelekea Ujerumani baada ya masaa 3. Sawa mheshimiwa. Usimweleze mtu yote hii siri. Sawa mkuu. Kodi yako itakuwa ni Z2. Sawa mheshimiwa. Monica akajifikiria kwa muda, akajiridhisha kwa uchaguzi wake wa binti huyo mmoja. Akaondoka ofisini bila kumwaga mtu yoyote. Akaandaa pale nguo chache na kisha akampigia Z2 na kisha akampa maagizo wakutane uwanja wa ndege. Yule mtoto Cleopatra aliuliza, mama unakwenda wapi? Cleopatra alimuuliza mama yake, na hii ni mara baada ya kumkuta chumbani kwake akipanga nguo ndani ya begi lake. Naenda huko mwanangu, kesho tu nitarudi. Ma, naomba uletee zawadi. Usijali mwanangu, nitakuletea zawadi nzuri. Njoo nikumbatie mamako. Monica alizungumza huku akimtazama mwanae. Sura ya Monica ilimkumbusha sura ya Ryan. Machozi yalianza kumlengalenga. Alimkumbatia mwanae na kuanza kulia kimya kimya, kwa maana ya kwamba roho ya kisasi ambayo anayo moyoni mwake bado inamuumiza mno. Alimwachia binti yake huyu na kisha akambusu kwenye paji la uso. Nitarudi mwanangu, usimsumbue dadako. Sawa mama, bye. Monica aliondoka nyumbani kwake na moja kwa moja akaelekea uwanja wa ndege. Akamkuta mwanadada Z2 akiwa tayari ameshafika. Nifuateni. Mama mmoja aliyevalia nguo za usafi kama wafanyakazi wengine wanaofanya usafi katika uwanja wa ndege alizungumza hivyo. Ilibidi wamfuate na wakaingia katika mlango ambao wanapita maofisa wa serikali ambao wanakuwa wana silaha. Moja kwa moja wakaelekea hadi katika gereji kubwa na wakakuta pale ndege binafsi aina ya Bombardier Global Express. Mpo wawili tu, si ndio? Mwanamama huyo aliwauliza huku akiwa anawatazama. Akajibiwa ndio. Akamtazama Monica na mwenzake na kisha akatingisha kichwa kimaanisha kwamba ameridhia hilo jambo. Wakaingia ndani ya ndege na taratibu ikatoka ndani ya gereji hiyo huku ikiongozwa na marubani wawili na ndani kukiwa kuna mhudumu mmoja wa kike. Baada ya ndege kupaa angani, mhudumu akawafuata ya kwamba tuna masaa 48 kuikamilisha hii kazi. Tutatua katika uwanja wa Tegel, hivyo hakikisheni kazi inakamilika ndani ya muda huo. Mhudumu alizungumza hivyo huku akimtazama Monica pamoja na mwenzake ambaye ni Z2. Kwa jinsi mhudumu alivyozungumza, hapakuwa na sababu ya kujitambulisha kama ni mwanausalama, kwani hata mama aliyowafuata na kuwapitisha mlango wa maafisa wa usalama naye pia alikuwa ni mwanausalama anayefanya kazi Ikulu. Naam, msikilizaji, tukiachana na Monica anayeelekea nchini Ujerumani kumteka ambaye ni kama baba yake, yani huyu mzee Max. Je, atafanikiwa huko? Hatujui. Lakini turudi huku upande wa pili, tunapata kumwona askari magereza akizungumza Na kumfanya mzee aliyekuwa amejaa mandevu mengi na nywele nyingi kusimama. Askari magereza alisema, "We mzee, una mgeni anahitaji kuzungumza na wewe." Hii ilikuwa ni sauti ya askari magereza ambaye alizungumza na kumfanya mzee aliyekuwa amejaa madevu mengi na manywele mengi kusimama. Akapigwa pale pingu mikononi mwake mzee huyo. Alifungwa minyororo mikononi mwake kwa sababu ni mmoja wa wafungwa hatari sana ambao ulinzi wao ni mkali mno. Akatolewa pale katika chumba chake huku akiwa wako chini ya ulinzi mkali mno wa maaskari wanne wenye bunduki. Moja kwa moja akapelekwa mpaka katika chumba cha kukutana na watu wanaomtembelea. Akakalishwa pale kwenye kiti huku akimtazama mwanasheria wake. Mwanasheria akasema anahitaji kuongea na mteja wangu mambo binafsi, hivyo mnaweza mkatupisha. Askari akamtazama mwanasheria huyo na kisha wakatoka katika chumba hicho kisichokuwa kina dirisha lolote na wakasimama mlangoni. Nimeweza kufuatilia kwa umakini sana. Nimeweza kugundua ulichonituma. Niambie. Kwanza, mke wako haitwi Miriam. Jina lake halisi anaitwa Monica Richard. Habari mbaya zaidi ni kwamba kwa miaka yote hiyo mliokuwa katika ndoa alikuwa anakupeleleza. Kwa taarifa nilizonazo, yeye ni mkuu wa kitengo cha upelelezi katika kitengo cha siri cha X. Maneno ya mwanasheria huyo yakamfanya mzee huyu kutetemeka kwa hasira mno, kwani mwanamke aliyempenda, aliyemwamini kwa maisha yake yote na aliyemweleza siri zake na wakapata hadi mtoto, kumbe ni mpelelezi, tena ni mkuu wa kitengo cha upelelezi. Kwa kweli haikuwa habari nzuri kabisa kwake, kwani kupitia Monica yeye na genge lake lote walikamatwa na kusababisha biashara madawa ya kulevya Tanzania kufutika na kuwa historia. Una uhakika unachoniambia? 100% mkuu. Mzee huyu alipiga ngumi mezani na kuwafanya askari kuingia kwa haraka mno. Askari akauliza, vipi vipi, kuna nini kinachoendelea? Askari aliuliza huku akiwatazama kwa hasira. Mwanasheria akasema kuna tatizo afande. Afande akamtazama mzee huyu kwa sekunde kadhaa akasema, bwana, zimebaki dakika 5. Sawa afande. Afande huyu akatoka. Na ndipo mzee huyu akasema, nisikilize. Nahitaji mwanangu Cleopatra mumteke na mkamweke katika safe house yangu, na nahitaji ukodishe watu watakaokuja kunitorosha. Nahitaji kuunda tena organization, yani shirika langu, na huyu malaya Monica nitamua ke Mungu, nitamwangamiza. Sawa mkuu, nitafanya hivyo. Nahitaji hii issue iendeshwe very smart. Hakikisheni natoka hapa. Sawa mheshimiwa. Mwanasheria akasimama na kuondoka gerezani hapa huku mteja wake akiwa anarudishwa katika chumba chake. Msikilizaji, tukirudi kule Ujerumani, ilikuwa ni asubuhi na mapema, anaonekana mzee Max akiamka, na baada ya kufanya mazoezi mepesi katika jimu yake, alirudi chumbani na kukaa kitandani. Alichukua simu yake na kuitazama. Hapakuwa na mtu aliyempigia wala kumtumia meseji. Inanipasa niwe makini sana kuanzia hivi sasa, kwa maana ya kwamba ni lazima watatuma watu wenye uwezo mkubwa kuja kunichukua, au wamegundua ya kwamba Ryan yuko hai. Hapana, hawawezi kugundua jambo kama hilo. Nilifanya kiprofessional sana. Mzee Max aliendelea kuwaza akilini mwake. Akataka kumpigia simu mtu anayempatia taarifa, ila akaona sio wakati sahihi, kwani anaweza kumsababisha matatizo. Mume wangu, una mawazo sana eh? Bi Helen alizungumza huku akimtazama mzee Max. Unajua kama watatuma watu kuja kunichukua, basi naweza nisirudi tena nchini Ujerumani. Mume wangu. Sasa mume wangu, basi hebu tuongezee ulinzi hapa nyumbani. Na uwe na wewe una walinzi wa kukulinda popote utakapokwenda mume wangu. Usijali kwenye hili, kwa maana ya kwamba kitengo cha BDN hapa nchini Ujerumani wananiangalia.
Jana mkuu wao alishaligundua hilo, hivyo wataniangalia kwa jicho la tatu, na endapo wataniteka kwa njia yoyote haramu, basi watasababisha mtafaruku wa kidiplomasia kati ya Ujerumani na wao. Ila kuwa na amani mke wangu. Hapana, siwezi kuwa na amani mume wangu. Nampigia simu kaka ili ujue nini cha kuweza kufanya. Hapana, usimsumbue. Hapana mume wangu, lazima nimpigie simu ajue hili. Wewe ni mume wangu na ninakupenda na sihitaji chochote kibaya kiweze kukutokea kwako. Ngoja tu nimpigie simu. Bi Helen alichukua simu yake na kumpigia kaka yake kwa mfumo wa video call. Halo kaka, za asubuhi. Salama tu Helen, mbona alfajiri sana, kwema? Sio kwema kaka. Nini tena shida? Kuna taarifa ambazo sio nzuri kaka. Serikali ya nchi Tanzania inahitaji kumteka mume wangu na kumrudisha nchini kwao kwa ajili ya mahojiano ambayo sio rasmi. Kumteka? Ndiyo kaka. Yupo wapi huyo mume wako? Nipo naye hapa. Hebu mpatie simu. Bi Helen akamkabidhi simu mume wake. Max, habari za asubuhi bwana. Salama tu shemeji. Niambie hili jambo liko vipi? Shemeji, unajua kama unavyotambua, serikali yangu mimi iliniondoa kwenye kitengo cha kijasusi cha X. Na sasa ni mwaka wa 4 sipo kazini. Kwa taarifa za ndani nilizozipata jana, wameshtushwa kwa kutokupata taarifa zangu katika database yao, na inaaminika ya kwamba imefutwa. Hivyo wanahisi kuna watu au kikundi cha watu ndani ya kitengo cha X mimi nashirikiana nao, au wananisaidia mimi kupanga mipango ambayo wanaamini ya kwamba sio salama kwao. Oh, sasa hapo nimekuelewa. Sawa. Mimi na watuma walinzi wangu watakuja na helikopta na watakuleta huku Bellevue Palace. Sawa shemeji, nashukuru sana. Tutazungumza vizuri mkiwa hapa. Hakuna shaka shemeji. Kaka, mimi nashukuru sana kakangu. Wala usijali mdogo wangu, tuko pamoja. Bi Helen akakata hii simu na kushusha pumzi taratibu huku akimtazama mume wake. Mume wangu, tujiandae sasa ili wakija tuwe tayari kwa safari. Sawa mke wangu. Kweli walijiandaa, na baada ya dakika 45 kweli helikopta binafsi ya rais wa Ujerumani ilitua pale katika uwanja wa helikopta uliopo katika nyumba yao. Wakaingia ndani ya helikopta na kuelekea katika ikulu ya Ujerumani iliyopo Berlin. Walifika ikulu, wakaongozwa na mlinzi wa rais hadi ofisini kwake, kwani alikuwa anasubiriwa yeye tu. Wakasalimiana pale kwa kukumbatiana. Naona ndoa yenu inazidi kuwafanya muonekane ni vijana bwana. Asante sana bwana shemeji. Mimi nashukuru sana Max kwa kuendelea kumwangalia dada yangu kwa kipindi chote hiki. Nashukuru sana. Sasa bwana Max, nimeweza kulifuatilia kwa wapelelezi hili swala lako na wamethibitisha lipo hivyo mlivyoniambia. Ila nawahakikishieni kwamba hawatowakamata, kwa maana kwamba wewe kwa sasa ni raia wa Ujerumani na tuna kila sababu ya kukulinda kama raia wetu. Nashukuru sana bwana shemeji. Kaka, hebu jaribu kuzungumza nao kwa maana wanatupa wasiwasi. Wala usijali mdogo wangu, wewe kuwa na amani. Nimemwomba balozi wa Tanzania kuja hapa Ikulu, hivyo naamini baada ya muda mchache atakuwepo hapa, na pia nitazungumza naye kwa niaba ya rais wake na kumweleza kwamba tunafahamu kila kitu. Sawa kaka, mimi nashukuru sana kusema ule kweli. Ghafla mlango ukafunguliwa, akaingia pale sekretari. Sekretari akasema, Mheshimiwa Rais, balozi wa Tanzania amefika. Oh, sasa dada, mnaweza kutupisha nikazungumza naye. Wifi yako anawasubiria mkapate kifungua kinywa pamoja, kwa maana kwamba nimemweleza kwamba mnakuja. Sawa kaka. Maxi, wewe unaweza kusubiria katika ofisi kupumzika. Mpeleke Maxi katika ofisi ndogo, ngoja mimi nizungumze na huyu balozi wa Tanzania. Sawa mheshimiwa.
Walitoka ofisini hapo kwa mlango mwingine na balozi wa nchi Tanzania aliweza kuruhusiwa kuingia. Balozi wa Tanzania alianza pale kwa kusema, Mheshimiwa Rais, habari bwana za asubuhi. Habari salama tu Mheshimiwa Balozi. Kwanza karibu ukae. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, nimekaribia. Inabidi tuende kwenye mada ili kuweza kuokoa muda. Kwa taarifa za kipelelezi ambazo nimezipokea, Bwana Balozi, serikali yako ya Tanzania inahitaji kumkamata mmoja wa aliyekuwa raia wa nchini kwako na akaamua kubadilisha uraia na kuwa raia wa Ujerumani. Sasa unatambua mtu akiwa raia wa nchi hii ya Ujerumani ana haki zote za kulindwa kama wanavyolindwa wananchi wengine, si ndio? Ndio mheshimiwa. Sasa bwana, serikali yako ya Tanzania inahitaji kufanya vitu kwa siri. Wanahitaji kumteka raia wangu, jambo ambalo linaweza kupelekea mtafaruku wa nchi zetu mbili hizi, na mahusiano yetu ya kirafiki yanaweza kuvunjika kama tusipokuwa makini kwenye hili, kwa maana ya kwamba tunakuwa tunafanya mambo kupitia mlango wa nyuma. Unajua bwana Mheshimiwa Rais, mimi sina taarifa kama hiyo. Kama kutakuwa na raia wa Tanzania anayetaka kukamatwa, sawa, unaweza usiwe na taarifa. Sasa je, kama atakuja kukamatwa? Unasema huna taarifa? Ni kweli Mheshimiwa Rais, mimi ofisi yangu, yani ofisi yangu na mimi mwenyewe hatuna hiyo taarifa kabisa, kama kutakuwa kuna operation kama hiyo ndani ya nchi hii ya Ujerumani, kwa sababu hata rais wangu pia wa Tanzania hajaniambia kitu kama hiko. Okay. Sasa basi, nahitaji umpigie simu rais wako na nahitaji kuzungumza naye hapa. Okay. Sawa. Nizungumze naye. Hakuna shaka. Balozi huyu akanyanyuka na kutoka ofisini hapa huku akipiga simu katika ofisi ya Mheshimiwa Rais wa Tanzania. Akasema pale, nahitaji kuzungumza na rais. Balozi alizungumza hivyo mara baada ya kujitambulisha. Na secretary akasema okay, nitakuunganisha naye. Muda si muda ikasikika pale sauti ya rais wa Tanzania ikisema halo. Na ndipo balozi huyu akasema, shikamoo Mheshimiwa Rais. Barabara za Ujerumani. Namshukuru Mungu. Sasa Mheshimiwa Rais, hapa ninapozungumza na wewe nipo Ikulu na Mheshimiwa Rais wa hapa Ujerumani ameniita, kuna taarifa nimeelezwa. Taarifa gani? Wanadai kwa upelelezi wao waliofanya wamegundua kuna raia wa hapa Ujerumani mnahitaji kuweza kumkamata na kumpeleka nchini Tanzania. Raia wa Ujerumani? Ndio. Na mimi nashangaa kusikia hivyo, kwa maana kwamba hakuna taarifa yoyote ile ambayo ipo mezani mwangu. Sasa anahitaji kuzungumza na wewe. Hebu mpatie simu nimsikie. Balozi huyo akaingia ofisini kwa rais wa Ujerumani na kisha akamkabidhi simu. Za muda huu Mheshimiwa Rais wa Tanzania. Salama sana ndugu yangu. Nimeongea na balozi wangu hapa, amenieleza taarifa ambayo kidogo ina ukakasi kidogo kwangu. Oh, sasa acha mimi niliweke wazi. Nisikilize vizuri sana we rais. Mnamuhitaji aliyekuwa mkuu wa kitengo cha X, na kwa bahati mbaya amebadilisha uraia wake na sasa ni Mjerumani. Na kama unavyojua, kama nchi ina kila haki ya kumlinda raia wake pale atakapokuwa anawindwa na maadui kutoka ndani ya nchi au nje ya nchi. Hivyo nahitaji kupata uhakika kutoka kwako. Je, kuna ukweli ndani ya hiyo taarifa? Swali la rais wa Ujerumani likamfanya rais wa Tanzania kwanza kae kimya kwa sekunde kadhaa. Vipi Mheshimiwa Rais? Nipo. Nilikuwa nauliza kama kuna raia kama ndo hivyo, mimi mshauri wangu na sisi kama Ikulu, mbona hilo sisi hatufahamu chochote juu ya hiyo taarifa kama hiyo? Una uhakika huna taarifa na hilo? 100%.
Kwanza hatuna mpango wa kumchukua kwa maana kwamba tunaelewa ameshabadilisha uraia wake. Na sisi na yeye tumeshamalizana naye vizuri kabisa. Sasa sisi tumchukue huyo wa nini? Okay. Sawa Mheshimiwa Rais. Na nashukuru kwa hilo. Kwani endapo kutatokea jambo lolote baya dhidi yake, basi kutakuwa kuna mpasuko wa urafiki wetu. Na kama unavyotambua, urafiki kati ya Tanzania na Ujerumani ni kutoka enzi za vita ya kwanza ya dunia. Ni kweli hatuwezi kufanya jambo kama hilo ambalo sisi kwa Tanzania tunajua litakwenda kuhatarisha maisha ya urafiki wetu. Kwani kuna Watanzania wanaishi Ujerumani na kuna Wajerumani wanaoishi Tanzania. Hivyo tuna kila sababu za kuimarisha ulinzi wetu. Na endapo kama kutakuwa kuna chochote cha kiusalama, najua unajua ni jinsi gani vitengo vyetu vinavyofanya kazi kwa ukaribu. Ni kweli naelewa. Basi nashukuru kwa muda wako Mheshimiwa Rais. Na wewe pia nashukuru pia. Rais wa Ujerumani akakata simu huku akitabasamu. Alimkabidhi simu balozi huyu wa Tanzania, akaagana naye na kuondoka. Baada ya dakika mbili mzee Max akaingia ofisini hapa. Shemeji, rais wako wa Tanzania anapinga kama kuna swala kama hilo la wao kukuhitaji wewe. Ila naamini vyombo vyangu vya upelelezi kwa taarifa waliokuwa wameniletea, nina uhakika wa 100%. Sasa sijajua ni kwa nini wanaficha hawa. Lazima wafiche kwa maana anajua hakuna ushirikiano uliofanyika katika hili. Hivyo kwa sasa mtasubiri hapa Ikulu kwa siku mbili ili tuone ni nani ambaye ameingizwa kuja kutekeleza mpango huo. Kiukweli nashukuru sana. Usijali bwana shemeji. Unaweza kujumuika na familia, mimi ngoja niendelee na majukumu ya nchi. Shukrani sana. Mzee Max alitoka ofisini kwa rais na kuelekea alipokuwa mke wake. Naam, msikilizaji, tukirudi huku Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Tanzania alionekana kufoka kweli kweli. Shenzi. Shenzi kabisa. Shenzi. Rais huyu wa Tanzania alifoka huku akiwa anapiga piga meza hii kwa hasira, kwa maana ya kwamba mpango wake umeharibika kwa asilimia kubwa mno. Imekuwaje wamejua hili jambo? Alijiuliza swali ambalo hakupata jibu. Alivuta tai yake huku macho akiwa yamemtoka kwa hasira kali mno, kwani mambo yake ya siri ndani ya nchi yanavuja mpaka serikali ya Ujerumani inatambua mipango yake. Alinyanyua pale mkonga wake wa simu na kupiga simu katika ndege iliyokuwa imebeba wapelelezi wanaoelekea nchini Ujerumani kwa ajili ya kwenda kumkamata mzee Max. Kuna simu yako hapa. Alikuwa ni mhudumu wa ndege alizungumza hivyo akimkabidhi simu Monica. Monica akauliza, simu inatoka wapi? Ikulu. Monica akaiweka simu hiyo sikioni mwake. Yes, hello Mheshimiwa Rais. Operation ya siri imegundulika na serikali ya Ujerumani wametambua kila kitu. Hivyo macho yao yapo makini mno kumwangalia Max. Hivyo nahitaji msitishe hiyo operation na muda huu mgeuze ndege kurudi nchini Tanzania. Nadhani mmenielewa. Ndiyo Mheshimiwa Rais. Mpatie simu mhudumu. Monica alimkabidhi mhudumu simu na mhudumu akaondoka na kuelekea upande wa marubani na kuwaeleza kwamba amri rais ni kugeuza ndege na kurejea nchini Tanzania. Asante Mungu kwa hili. Kwa maana sikuhitaji kumvunjia heshima mzee Max. Mungu umeyasikia maombi yangu. Monica alizungumza kimoyomoyo huku akiwa amejawa na furaha, kwani swala la kwenda kumkamata mzee Max na kumrudisha nchini Tanzania ilikuwa ni kazi mbaya kabisa ambayo hakuwahi kufikiria kama atakuja kuifanya maishani mwake. Mkuu, mbona ndege inageuza? Tuzedi alimuuliza Monica ambaye alikuwa amekaa sita pembeni yake. Rais amekatisha operation. Kwa nini? Sifahamu, hivyo hatuna budi kuweza kurudi nchini Tanzania. Sawa mkuu. Tuzedi hakuona cha kushauri zaidi ya kukubaliana na alichokuwa ameelezwa na mkuu wake, kwani naye yupo kwa ajili ya kufuata amri ya Monica. Naam, msikilizaji, tukiachana na Monica, twende upande mwingine ambapo tunapata kumwona mwanasheria Alikuwa anasema nyumba anayoishi yule malaya ni ile pale. Mwanasheria alizungumza hivyo huku akiwa mita kama 200 hivi kutoka ilipokuwa nyumba ya Monica. Jamani, hakikisheni mnakuwa mko makini sana na mnaondoka na mtoto kimya kimya. Sawa mkuu. Mwanasheria akatazama saa yake mkononi. Ilikuwa ni saa 6 za usiku. Walishuka majambazi wanne katika gari ambayo mwanasheria alikuwa ameambatana nayo. Kwa umakini wa hali ya juu, majambazi hao wakatembea mpaka ilipokuwa nyumba ya Monica. Wakamua mlinzi waliyemkuta getini. Wakaingia ndani kimya kimya, huku wakiwa wamefunika nyuso zao na bastola zao zikiwa zimefungwa viwambo vya kuzuia sauti. Wakaingia ndani, wakakagua chumba kimoja baada ya kingine. Wakaingia katika chumba ambacho mtoto bosi wao alikuwa amelala na mfanyakazi wa ndani. Wakapeana pale ishara na mmoja wao akampiga risasi mbili mfanyakazi wa ndani pasipo huruma ya aina yoyote, na yule mfanyakazi pale pale aliaga dunia. Wakamchoma sindano ya usingizi Cleopatra na kisha wakambeba wakaondoka naye. Wakaribu mfumo mzima wa kamera zilizokuwa zimefungwa ndani hapo. Majambazi hawa wakarudi ndani ya gari, wakaondoka pasipo mtu yote kugundua kama kumefanyika tukio baya la ujambazi. Majira ya saa 8 kasoro za usiku, wakafika baharini, wakaingia katika boti ambayo ilikuwa inawasubiria. Mwanasheria alionekana kusema, hakikisheni gari mnaichoma moto. Mwanasheria alizungumza hivyo, wakajibu pale, sawa mkuu. Kweli majambazi wawili wakaimwagia mafuta petroli na kisha wakaichoma gari hiyo kuhakikisha kwamba wanafuta ushahidi wote. Wakaingia ndani ya boti na kisha wakaondoka kwa kasi katika hilo eneo. Wakaelekea katika visiwa vya Seychelles ambapo kuna makazi ya mkuu wao ambayo ni makazi ya siri sana na hata Monica hakuwahi kupafahamu huko. Mwanasheria huyu alimtazama kwa sekunde kadhaa Cleopatra na akajikuta kiguna kimoyomoyo, kwani sura ya bosi yake haipo kabisa katika sura ya Cleopatra. E Mungu, hiki nachokiwaza kinaomba kisiwe sahihi. Mwanasheria alizungumza kimoyomoyo huku moyo wake ukiwa na mashaka makubwa sana juu ya uhalali wa Cleopatra kuwa ni mtoto wa bosi wake kweli huyu. Mbona hawafanani? Naam, msikilizaji. Sasa kwa upande huu mwingine, majira ya saa 10 za usiku, ndege iliyopanda Monica na wenzake ilitua katika uwanja wa kimataifa wa ndege jijini Dar es Salaam. Elekea nyumbani kwako. Tutakutana kesho asubuhi ofisini. Monica alimwambia yule mwanadada Z2. Yule mwanadada sasa akasema hakuna shaka mkuu, usiku mwema. Monica akajibu, nawe pia. Utapanda taxi au? Ndiyo mkuu. Ngoja tukupitishe nyumbani kama ni hivyo. Kwangu mimi ni mbali kidogo na kwako. Usijali, dereva atakupeleka. Nashukuru mkuu. Hapo wakaingia ndani ya gari la ofisi ambalo Monica kama mkuu wa kitengo cha upelelezi alikuwa amepatiwa na alikuwa na dereva wake maalum. Ona kama vile moyo wangu hauna amani. Monica alizungumza na kumfanya Z2 kumwangalia, akamwambia kwa nini mkuu? Sijui, ila tunajikuta sina amani. Au ni kwa sababu ya kazi kutokukamilika? Hapana. Ila najisi tu sina amani ya moyo. Monica alizungumza hivyo huku akitazama taa za barabarani wanazozipita katika jiji hili la Dar es Salaam. Kadiri muda ulivyokuwa unazidi kwenda na kukaribia nyumbani kwa Monica, ndivyo jinsi alivyojikuta akikosa amani kabisa Monica. Hapana. Kuna kitu hakiko sawa. Monica aliwaza akilini mwake, ila akakosa jibu la uhakika. Wakafika nje nyumba yake. Kwa mazingira ya jinsi geti dogo lilivyokuwa wazi, kamfanya Monica kuchomwa kwanza bastola yake kiunoni. Kuna nini mkuu? Geti langu huwa haliachi wazi. Monica alizungumza huku akifungua mlango wa gari lake. Mwanadada Z2 naye pia alifungua mlango wa gari lake akashuka huku akiambatana na dereva. Wote watatu wakiwa wameshika bastola mikononi mwao. Monica taratibu akafungua geti dogo kwa umakini mno. Akajikuta akishtushwa na maiti ya mlinzi wake. Kwa hatua za haraka haraka alianza kutembea kuelekea ndani kwa umakini kweli kweli. Hapa akawa anamwaza mwanae tu. Subiri hapa. Imarisha ulinzi. Tuzedi alizungumza huku akiwa anamfuata kwa mwendo wa haraka haraka Monica ambaye aliweza kuingia sebleni na kutazama mazingira ya sebleni. Hapakuwa na kitu kilichochanguliwa. Monica kwa haraka haraka akaelekea chumbani kwa mwanae. Mapigo ya moyo Yakazidi kuhama katika hali yake ya kawaida na kudunda kwa mwendo wa kasi vibaya mno. Maiti ya dada wa kazi ilimchanganya kabisa na akajikuta akiweweseka. Z2 aliingia hapa akawa naye amejawa na mshangao. Kwa haraka Z2 akatoka ndani hapa na kisha alianza kukagua vyumba vingine ambavyo vyote vilikuwa viko vitupu. Monica alianza kuangua kilio pale ya kwamba mwanangu, mwanangu, mwanangu hayupo. Monica alihisi kuchanganyikiwa. Z2 akatazama mazingira ya nje na kuona kwamba kuna CCTV kamera. Akarudi ndani huku akiwa na hema sana. Akamuuliza pale, mkuu, CCTV kamera zinafanya kazi, tuangalie nini ni kina nani waliweza kuingia hapa? Monica akaangazangaza sebleni, akawasha TV ya sebleni, akamishia upande wa CCTV kamera, ila hapakuwa na rekodi yoyote ile iliyokuwa imerekodi wakati wa tukio, jambo ambalo lilimfanya zidi kuchanganyikiwa. Z2 ilibidi apige simu makao makuu ya kitengo cha X, kwani Monica amekuwa kama vile amechanganyikiwa, kwani alikuwa anamtafuta mtoto wake mpaka chooni. Z2 akasema kuna uvamizi umetokea nyumbani kwa mkuu wa upelelezi Bi Monica, tunaomba msaada wa haraka mno. Kuna mauaji ya watu wawili imetokea na hadi sasa hivi hatutambui ni wapi mtoto wake alipo. I say. Natuma hapo vijana sasa hivi. Pamphile alizungumza hivyo, na ndipo Z2 akakata hisimu na akaelekea chumbani alipokuwa ameelekea Monica. Alimkuta Monica akifungua fungua drawer za funguo. Watakuwa mwanangu amemweka huko kwenye drawer? Monica alizungumza, alionekana dhahiri shairi amechanganyikiwa. Machozi alikuwa anamtoka. Z2 akashindwa nini cha kufanya zaidi tu ya kukaa kimya akimsetikia Monica. Ndani ya dakika 10, gari 6 aina Toyota V8 nyeusi zinazotumiwa na kitengo cha X zilifika nyumbani kwa Monica, huku majasusi zaidi ya 30 wakiwa na silaha wakashuka na kisha wakaizingira nyumba ya Monica. Mkuu yuko wapi? Mmoja wa majasusi alimuuliza Z2. Z2 akasema yuko ndani. Amekuwa ni kama mtu aliyechanganyikiwa. Oh, kuna chochote ambacho umeweza kukigundua kwa haraka haraka? Waliofanya hili tukio wanaonekana ni maprofessional katika kazi yao, kwa maana hawajaacha ushahidi hata wa CCTV camera wamezifuta na hakuna rekodi yoyote. Okay, sawa. Wakati wanaongea, Monica akatoka ndani kwake akakuta vijana walio chini yake wakiupima pale mwili wa mfanyakazi wake wa ndani. Kabla hajazungumza chochote Monica, kijana mmoja anayeshughulikia masuala ya IT akamfuata Monica pale na Z2 walipokuwa wamesimama, akasema, mkuu, nimeweza kupata shot moja ya CCTV kamera ya jirani yako. Watu walioingia ndani kwako ni hawa hapa. Kijana huyo alizungumza huku akiwaonyesha video ya jinsi majambazi hao walivyokuwa wameingia ndani kwake, na baada ya dakika 3 wakatoka huku akiwa wamembeba Cleopatra aliyekuwa anaonekana amelala 444. Unaweza kuzigundua sura zao? Z2 aliuliza, na ndipo huyu kijana akasema hapana, hatuwezi kuskani. Ina maana hawa hawajakuja na gari? Kiongozi wa timu ya majasusi waliokuja naye aliuliza hilo swali, na ndipo hapa akajibiwa watakuwa wameliacha mita kadhaa kutoka hapa, na inaonekana waliweza kulisoma ile eneo kwa umakini sana kabla hawajakamilisha mpango wao. Hapo simu ya kiongozi wa timu ikaanza kuita. Ndio, tumepokea ripoti kutoka kwa askari waliokuwa katika patrol. Wameona gari moja likiwa linaishia kuungua kwa moto pembezoni mwa bahari. Wanaamini litakuwa ni gari lililokuwa limebeba majambazi. Okay, sawa, tunaelekea huko sasa hivi, nitumie location. Sawa mkuu. Taarifa hiyo ilitoka makao makuu kwa watu ambao wanahusika na masuala ya IT. Akakata simu kwa kimtazama Monica ambaye macho yake yalikuwa ni mekundu, na hii ni kutokana na kulia kwa uchungu mno. Jamaa akasema, mkuu, gari la majambazi limepatikana. Ninatumiwa pa video lilipo hilo eneo sasa hivi. Okay. Twendeni. Kiongozi wa timu alimtazama Monica kwa sekunde kadhaa na kisha akakubaliana naye. Wakaingia kwenye gari wakajigawa pale katika timu mbili. Wachache wakasalia nyumbani kwa Monica na wengine pia wakaelekea huko baharini lilipoonekana gari la majambazi likiteketea moto. Wakafika na kuwakuta pale askari polisi wakiwa wameshazungusha utepe wa njano katika hilo eneo la tukio. Jamani, mmeweza kugundua chochote? Mkuu wa timu aliwauliza maskari polisi aliokuwa amewakuta hapo, wakamwambia kwamba inavyoonekana bwana ni kwamba washikaji wameondoka na boti na hii ni bahari.
Hivyo hatufahamu watakuwa wameelekea mwelekeo gani. Monica akatazama maji ya bahari jinsi alivyokuwa ametulia, huku machozi yakimbubujika kwa uchungu. Mkuu wa timu akapiga simu makao makuu na kuomba msaada wa majambazi kutafutwa kwa rada za satellite, ila kwa majibu yalivyoweza kurudi yalikuwa ni mabaya kwa upande wao, kwani si satellite wala rada iliyokuwa inaonyesha ni wapi walipo au walipopita, haionyeshi kitu kabisa. Naam, katika upande wa pili wale majambazi waliomteka mtoto Monica wakafika katika visiwa vya Seychelles majira ya saa 12 asubuhi, wakaelekea moja kwa moja katika nyumba ya bosi wao. Mwanasheria akasema, sasa sikilizeni, inabidi asubuhi hii hii nirudi Dar es Salaam, ila nitatumia usafiri wa ndege, hivyo nahitaji muhakikishe binti huyu anakuwa yuko salama. Mwanasheria huyu aliwaambia watu wake, wakamwambia sawa mkuu. Sasa kabla hajaondoka mwanasheria huyu alichukua sindano akamtoa Cleopatra damu kidogo na kisha akafunga safari ya kurudi jijini Dar es Salaam. Alifika Dar es Salaam na moja kwa moja akaelekea kwa daktari ambaye mara nyingi alikuwa anampima bosi wake. Daktari huyu akasema, umepotea bwana kiongozi. Mwanasheria akasema, mambo mengi sana, so unajua tena kesi za hapa na pale zinatupelekesha. Daktari akasema, pole sana, karibu bwana. Nashukuru sana bwana. Bwana, kuna jambo nahitaji unifanyie. Jambo gani hilo? Una sample za damu ya mzee Zuma? Nahisi japo sina uhakika, ila inabidi niangalie kwenye benki ya damu yetu, kwa maana kwamba kuna kipindi kile alikuja kupunguza damu ilikuwa ni nyingi, hivyo tulihifadhi na haijatumika. Hebu angalia alafu nipate majibu. Okay, sawa. Kweli dokta akatoka ofisini kwake na kuelekea katika chumba wanachohifadhia damu za watu wanaoamua kuchangia damu. Na baada ya kujiridhisha damu ya Zuma ipo, akarudi akamwambia, bwana, ipo bwana ile damu. Sasa huyu mwanasheria akatoa kichupa kidogo chenye damu ya Cleopatra, akasema, dokta nisikilize, nahitaji upime DNA ya damu hizi mbili. Hili swala litabaki kuwa kati yangu mimi na wewe. Majibu yakitoka nitumie kwenye email yangu. Dokta akasema sawa. Sikiliza dokta, pesa nitakuingizia kwenye akaunti yako. Sawa, hakuna shida. Mwanasheria akaondoka na moja kwa moja akaelekea nyumbani kwake, kwa maana ya kwamba kazi ya kwanza iliyotumwa na bosi wake mzee Zuma amekamilisha kwa 100%. Bado kazi ya pili kuhakikisha kwamba anakodisha timu ya makomando ambao watakwenda kumtorosha bwana Zuma gerezani na kwenda kujipanga upya. Naam, msikilizaji, kwa upande wa pili, upande wa kijana Ryan, mkufunzi alionekana akizungumza kwa kumwambia Ryan, pigana na mimi. Mkufunzi alizungumza huku akiwa amemrushia upanga mrefu kijana Ryan. Ryan akauliza, na silaha? Yani tunapigana silaha? Jamaa akasema ndio, pigana na mimi. Mkufunzi alizungumza na mimi hapo sasa nikajiweka tayari kwa kumshambulia. Nikaanza kumshambulia kwa kasi huku mara kadhaa nikimpunyua punyua kumkata. Na ndipo mkuu huyu akasema, uwezo wako ndipo ulipoishia hapo. Alizungumza huku akinitazama jinsi ninavyomwagikwa na jasho, kwa sababu nilikuwa nimetumia uwezo wangu wote kumshambulia, ila nilikuwa sijambulia chochote zaidi ya yeye kuweza kukwepa, na hakunishambulia kabisa mimi. Akaniuliza tena na kuuliza, hapo ndipo uwezo wako ulipoishia? Kabla sijamaliza sentensi yangu, jamaa huyu alinipiga teke la nguvu kifuani mwangu, nikaanguka chini kama gunia la viazi, na kwa bahati mbaya nilibamiza kichwa chini. Kizunguzungu kikali kilianza kunitawala kichwani mwangu. Mapicha picha mengi yalianza kunijia akilini mwangu, huku nikisikia sauti za ajabu ajabu ambazo nilikuwa sizielewi. Kelele za risasi na milipuko ya mabomu zikanifanya nianze kupiga kelele kama mwenda wazimu. Mkufunzi huyu mkuu akamwambia mwenzie, kumbukumbu zimeanza kumrejea huyu. Alimwambia mwenzake huku akiwa sasa wanamtazama Ryan jinsi alivyokuwa anaweweseka pale chini alipokuwa amekaa. Ryan alionekana kushika kichwa chake na alikuwa ameweka mikono yake masikioni. Maskini Mungu. Tumfanyaje huyu? Mzime. Mkufunzi msaidizi akamsogelea Ryan. Alimpiga shingoni pale pale, Ryan alizima. Vijana wasaidizi wakambeba Ryan mpaka chumbani kwake na wakamlaza kitandani. Wakamwacha pumzike kwa muda hadi pale atakapoweza kuzinduka. Naam, msikilizaji, Taratibu bibi anayemhudumia kijana Ryan kwa dawa za mitishamba aliingia chumbani kwa Ryan huku akiwa na vyungu viwili. Chungu kimoja kilikuwa kina mkaa wenye dawa ya kufukizia, huku chungu kingine kikiwa kina maji yenye dawa ya kukausha vidonda. Alianza pale kumhudumia Ryan majeraha ya mwilini mwake, kwani bado alikuwa hajapona vidonda. Alimpatia pale matibabu Ryan. Ryan ambaye alikuwa bado yupo kwenye hali ya kuzimia. Baada ya kukamilisha zoezi hilo, alitoka chumbani kwa Ryan. Vipi? Hali yake itachukua muda gani hadi kumbukumbu zake kuweza kuwa sawa? Mkufunzi mkuu alimuuliza bibi aliyekuwa anamhudumia Ryan. Bibi yule akasema ya kwamba haitochukua muda, kwa maana ya kwamba hii dawa ya mvuke naona kabisa inaleta maendeleo mazuri ya kuitoa sumu ambayo imezunguka mwilini mwake. Ila anaonekana kama ni mtu anayesumbuliwa na mambo ya kutisha tisha akilini mwake. Ni kawaida kwa mtu ambaye amepitia maisha ya kutisha hapo nyuma, ila atakaa tu sawa. Bibi huyu alimuondoa hofu mkufunzi huyu mkuu, kwa maana ya kwamba yeye ndiye aliyekuwa amekabidhiwa jukumu la kuhakikisha kwamba Ryan anakuwa yuko salama. Pili, anakuwa ni mtu hatari ambaye mzee Max atamtumia katika mipango yake ya kupambana na maadui zake wote. Mkufunzi mkuu alifungua mlango wa chumba cha Ryan na kisha akaingia taratibu. Akasimama pembeni ya kitanda na kumtazama jinsi alivyokuwa na hema kwa nguvu, huku akihangaisha hangaisha kichwa chake na jasho lilikuwa linamwagika japo kulikuwa kuna baridi kali. Baada ya dakika kama mbili, hali ya Ryan iliweza kutulia na kumfanya mkufunzi huyu kutoka ndani ya chumba hicho. Lisa, Lisa, Lisa. Nilishtuka. Nilijikuta nakaa kitako kitandani. Hapo mapigo ya moyo yalikuwa yakinenda kasi mno. Nilitazama mazingira ndani hapa, lakini sikupata tabu katika kuyakumbuka kwa sababu ni mazingira ninayoyafahamu. Nilijishika nyuma kichwa changu kwa maana ya kwamba nilikuwa ninahisi maumivu kwa mbali. Sasa nikajiuliza swali, Lisa. Lisa ni nani? Mbona nimeshtuka afu namtaja Lisa? Nilijiuliza swali huku katika ufahamu wangu wa akili nikiona sura ya mrembo ambaye hadi sasa hivi sijui ni nani na ni kwa nini nimemuota yeye. Msikilizaji, tukitoka kwa upande wa Ryan tunarudi kwa babake na Lisa alionekana kuzungumza. Baba Lisa alikuwa anasema, "Mwanangu, upo tayari kweli?" Baba Lisa alizungumza kwa sauti ya upole huku akimtazama binti yake Lisa usoni mwake, huku akiwa amevalia shela la harusi. Lisa alitazama picha yake yeye na Ryan katika simu aliyokuwa amepiga kipindi akiwa huko nchini Marekani. Machozi alimbubujika Lisa. Baba, kiukweli moyo wangu ni mzito kwenye hili. Naamini mume wangu yupo. Huko alipo ni lazima tutarudi tu. Lisa alizungumza kwa sauti ya upole huku akijifuta machozi yake. Mwanangu, ni mwaka wa 3 sasa huu. Hebu tafakari huko alipokuwa. Kama ni familia, satakuwa ameshaianzisha huko. Tazama wewe umri wako na kwenda binti yangu. Mdogo wako Linda ameshaolewa. Ana mtoto mdogo, wewe hadi sasa hivi hujapata hata mtoto. Natamani sana kabla sijakufa mwanangu, nimuone mjukuu wangu kutoka kwako. Baba Lisa alizungumza kwa upole na ushawishi wa hali ya juu, jambo lililomfanya Lisa kuendelea kulia kwa uchungu, kwani kwa miaka 3 amekuwa akimsubiria mume wake wa ndoa ambaye ni Ryan. Jambo linalozidi kumkatisha tamaa ni kuto kupata mawasiliano yoyote na Ryan, na hata mara ya mwisho alipokuwa anazungumza naye alimwambia maneno ya kumkatisha tamaa sana. Hiyo siku Ryan aliyasema maneno haya kwa kumwambia, nisikilize kwa umakini sana Lisa. Hii inaweza ikawa ndo simu yangu ya mwisho kuzungumza mimi na wewe. Nakuomba sana tena sana uweze kujitunza. Maisha ni mafupi sana na yanahitaji moyo kuweza kuishi kwa wema. Hapo Lisa alikumbuka hii kauli ya Ryan ambayo siku zote amekuwa akiitafutia ufafanuzi ila alikuwa anakosa. Mwanangu Lisa. Lisa, be baba. Mwanangu, mbona una mawazo sana?
Ni muda sasa wa mimi kukupeleka wewe katika eneo la kufungia ndoa. Lisa alimtazama baba yake kwa sekunde kadhaa na kisha aliweka simu yake katika wallet yake. Alijitazama katika kioo, akajiweka sawa uso wake na kisha akasimama. Baba yake alishusha pumzi taratibu kabisa. Na kisha Lisa taratibu akauingiza mkono wake katika kwapa la mkono wa kushoto la baba yake. Wakatoka pakiwa pamoja katika chumba alichokuwa na taratibu akaanza kutembea kuelekea nje ambapo kulikuwa kuna bustani kubwa na nzuri iliyoko pembezoni mwa bahari, ambapo ndipo eneo atakaloweza kufunga ndoa ya kiserikali. Kwani tayari ana ndoa ya kanisani na hadi sasa hivi hajapata talaka kwa mume wake na hana uhakika kama mume wake yuko hai ama amefariki. Wageni waalikwa wakasimama huku ulinzi wa eneo hili ukiwa umeimarishwa kweli kweli kwa kiwango kikubwa mno, kwani makamu wa rais ni mmoja wa wanaohudhuria harusi hii, kwani anayemwoa Lisa ni mdogo wake wa mwisho. Lisa na baba yake wakatembea hadi katika eneo alipokuwa amesimama mume mtarajiwa wa Lisa. Yaani kwa kiufupi hapa Lisa anaolewa na mwanaume mwingine. Wasimamizi wao pamoja na mfungashaji wa ndoa walikuwepo hapo na kuukabidhi huyu mwanangu, na Mungu awatangulie. Nashukuru sana baba mkwe. Taratibu kijana Henry alimshika mkono Lisa na kisha wakasogea eneo la kufungisha ndoa. Makamu wa rais akamuita kwa ishara mlinzi wake na kisha akamsogelea. Vipi, hili tukio linarushwa mubashara live? Makamu wa rais alimnongoneza mlinzi wake na mlinzi akasema ndiyo mkuu, kama ulivyoagiza. Hakuna dalili yoyote ya hatari au mtu kumtilia mashaka. Hakuna mkuu, hapana, hamna chochote. Hali ni shwari kabisa, usalama. Okay. Sawa. Makamu wa rais pamoja na wageni wengine wakakaa huku wakiendelea kushuhudia zoezi hili la ndoa ya Lisa pamoja na kijana Henry. Kama huyu mshenzi hajajitokeza leo, basi na 100% amekufa. Siamini kulia mimi mke wangu amemkula na mwanangu. Sasa mdogo wangu anakwenda kumwoa mke wake wa ndoa. Sasa ndipo atakapofahamu uchungu wa mke ni nini. Mshenzi kabisa yule kijana. Makamu wa rais alizungumza kimoyomoyo huku akitazama jinsi mdogo wake akivalishwa pete na Lisa anayetabasamu. Nisamehe Ryan. Lisa alizungumza kimoyomoyo huku akikabidhi mkono wake wa kushoto kwa kijana Henry. Henry akamvalisha pete Lisa katika kidole chake cha shahada ambacho kina alama ya pete ya Ryan ambayo aliivua siku mbili nyuma. Sasa ninawatangaza ya kuwa mke na mume. Sasa bwana harusi unaweza kumbusu bibi harusi. Kijana Henry alimsogelea Lisa kwa upole, alimpiga pale busu la nguvu la mdomo na kuwafanya watu kupiga makofi. Japo moyo wa Lisa ulikuwa haujaridhika na hii ndoa ambayo ameshawishiwa na wazazi wake, hususan baba yake mzazi. Ila uso wake ulikuwa unaonyesha kuwa na furaha, na kila alichokuwa anakifanya katika harusi hii alikuwa anaonekana na furaha mpaka babake alishangaa, kwani ni muda mchache tu alimshuhudia mwanaye akiwa anamwagikwa na machozi. Naam, msikilizaji, tukirudi kwa upande wa binti Monica aliyepotelewa na binti yake Cleopatra. Sasa yule binti Z2, huyu ni msaidizi wa Monica, alisema, bosi, chakula kiko tayari. Z2 alizungumza huku akimtazama Monica aliyekuwa amekaa kwenye sofa huku machozi yakimbubujika, kwani toka usiku uliokuwa umepita Monica hajalala wala kuingiza kitu chochote mdomoni mwake. Monica akasema, sijisikii kula. Monica alizungumza huku macho yakiwa ni mekundu kwa hasira, hasira iliyochanganyikana na uchungu, kwani swala la mtoto lilikuwa limemuumiza kwa kiwango kikubwa mno, na mbaya zaidi ndio mtu pekee anayempenda kuliko hata uhai wake. Taratibu Z2 alikaa pembeni ya Monica. Z2 akasema, mkuu, najua upo kwenye kipindi kigumu ambacho kama mama ni lazima uwe hivi ulivyo bosi, ila tukiweka pembeni hisia zetu inabidi professional zetu zifanye kazi kwenye hili. Walioingia hapa ndani kwako ni majambazi ambao wamefanya mauaji ya watu wawili.
Mlinzi wako pamoja na binti wako wa kazi. Mkuu, kumbuka hawa wawili waliouawa nao pia wana familia zao, na kwa tukio linavyoonyesha wahusika walikuwa wanamhitaji mtoto wako, na ndio maana hatujakuta maiti yake hapa. Sasa ni wakati wa sisi mkuu kuziweka vizuri akili zetu na kufikiria ni nani ambaye una uhasama naye na ana uwezo wa kuweza kumteka binti yako, iwe kwa kulipiza kisasi au kumpoteza tu. Z2 alizungumza kwa sauti ya upole sana huku akimtazama Monica usoni mwake. Mkuu, kulia hakutokusaidia, yani hakutotusaidia sisi kumpata Cleopatra. Inabidi professionalism zetu zifanye kazi mkuu. Kumbuka wewe ni jasusi, unatuongoza sisi tuliopo chini yako. Hebu jaribu kutuliza kichwa chako na kuwaza ni nani ambaye anahusika. Kwa namna jinsi tunavyozidi kukaa bila uvumbuzi, ndivyo jinsi tunavyozidi kuhatarisha maisha ya mtoto huko alipokwenda. Kwa maana hadi sasa hivi hakuna simu yoyote uliweza kupigiwa kwako na hao watekaji. Labda huenda labda wanahitaji pesa au kitu fulani, lakini hawajapiga simu. Z2 alizidi kumsisitiza Monica na kumfanya simame kwanza kwa haraka. Huu ni mpango. Tena ni mpango wa watu wa ngazi za juu. Monica alizungumza kama mtu aliyewehuka hivi, na ndipo Z2 akauliza, kivipi mkuu, sijakuelewa? Z2 aliuliza huku naye akiwa amesimama. Monica akasema, walimuua baba wa mwanangu. Umeona? Walivyomuua wameona itoshi, wakanituma Ujerumani ili huku nyuma wapate nafasi ya wao kufanya uhalifu wa kumteka mwanangu na kwenda kumuua. Kwa sasa wanajua kwamba mwanangu akikua ni lazima atalipiza kisasi tu. Lazima. Monica alizungumza kwa msisitizo na kumfanya Z2 kutembea kwa haraka haraka mpaka mlangoni. Akaufunga kwa ndani, kwa maana kulikuwa kuna walinzi zaidi ya 8 kutoka kitengo cha X walikuwa wanaimarisha ulinzi nyumbani kwa Monica. Mkuu, una uhakika na hilo? Ndio, na uhakika. Wameona wakimuua mwanangu, basi kumbukumbu ya mume wangu itakuwa imepotea. Sasa sikubali. Haki ya Mungu sikubali, na nitahakikisha kwamba ninawaua. Ninawamaliza. Haki ya Mungu vile nitawaua. Sijali wao ni kina nani, sijali wana nguvu kiasi gani, ila haki ya mamangu aliyopo kaburini lazima nitawaua. Z2 alimtazama kwanza Monica kwa masikitiko. Monica ambaye alikuwa anaongea huku anamwagikwa na machozi. Kwa haraka sana Z2 akamkumbatia Monica na kumfanya alie kama mtoto mdogo, kwa sababu anatambua maumivu anayopitia ni makali sana kwa kipindi hiki. Naam, msikilizaji, tukiachana na Monica, kuna kijana mmoja hivi anayeshughulika na masuala IT. Alikuwa anazungumza na Pamphil, akawa anamwambia mkuu, kuna hii rekodi imeingia sasa hivi kutoka nyumbani kwa Monica. Kijana huyu alizungumza na Pamphil huku akiwa anaweka laptop juu ya meza. Aliminya pale button ya mazungumzo kati ya Monica na Z2. Mazungumzo yalianza kusikika, kwani walikuwa wametegesha vinasa sauti kila chumba cha Monica. Kwani hiyo wanaamini ni njia pekee wao kuweza kufahamu endapo Monica atapokea simu za vitisho kutoka kwa watu waliokuwa wamemteka mwanae, basi wanaweza kugundua mazungumzo hayo na kufahamu yanatokea wapi, ili iweze kuwa rahisi kwa wao kuweza kuwakamata. Huyu Ujerumani ameenda lini? Pamphil alijiuliza, ila alikosa jibu, kwani swala la safari ya Ujerumani haifahamu kabisa. Sijajua mkuu. Pamphil akaisikiliza kwa umakini audio aliyokuwa amewekewa na kijana wake, akairudia kwa mara ya pili, na hapo ndipo taa nyekundu ikawaka akilini mwake, kwa sababu alikuwa na hisia anayezungumziwa hapa ni rais pamoja na makamu wa rais. Hebu niwekee hii kwenye WhatsApp yangu na usimsikilizishe yoyote hadi nitakapokuweza kuambia. Sawa mkuu. Pamphil alitoka ofisini kwake haraka haraka huku akiwa anavaa koti lake. Aliingia katika gari lake akafungua ujumbe uliokuwa umetumiwa na kijana wake. Tunaelekea wapi mkuu? Tunaenda Ikulu, tunaenda Ikulu. Dereva ilibidi awashe gari na safari kuelekea Ikulu ikaanza, kwani sio mbali kutoka makao makuu ya kitengo cha X Dar es Salaam hadi Ikulu kuu iliyopo hapa Dar es Salaam.
Alifika na moja kwa moja akaelekea ofisini kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais yupo? Ndiyo yuko. Naomba nionane naye. Secretary ilibidi ampigie simu Mheshimiwa Rais, akamweleza juu ya ugeni wake. Rais akamruhusu Pamphile kuingia ndani ya hiyo ofisi. Pamphile alipoingia alimkuta rais akifuatilia harusi ya Henry pamoja na Lisa. Samahani Mheshimiwa Rais kwa kuja ghafla. Mmefikia wapi swala la mjukuu wangu? Bado tunaendelea kumtafuta mheshimiwa. Yamepita masaa mengi sana. Hamjajua chochote mpaka sasa hivi. Ndio Mheshimiwa Rais. Bwana Pamphile, nahisi uwezo wako wewe ni engineer ya ICT wewe kama Soviets. Nimekupa jukumu la kuvuta Scania. Naona kabisa unalishindwa. Sasa huko tunapoelekea naona kabisa nafasi yako ikienda kukushinda. Huyo ni mtoto wa mmoja wa wapelelezi wako. Hadi saa 11 jioni hii hamjajua ni wapi alipo. Mbona mnafanya kazi kimazoea mazoea? Pamphile, kwa nini inakuwa hivi? Rais alizungumza kwa msisitizo na kumfanya Pamphile kwanza kukaa kimya. Hata hamu ya kuingia ofisini kwa rais ilimwisha kabisa. Naomba unisamehe Mheshimiwa Rais, ila nakuahidi nitalishughulikia hili swala kadiri ya uwezo wangu na tutampata mtoto. Wewe omba tu misamaha kila siku. Jitathmini, siku nitakayokuja kukutumbua usije ukasema mimi sijakwambia. Aya, niambie nini kimekuleta ofisini kwangu haraka haraka, zungumza. Mheshimiwa Rais, tulitegesha vinasa sauti nyumbani kwa Monica ili tuweze kufahamu kila kinachoendelea nyumbani kwake. Na kwa bahati tumenasa mazungumzo haya ambayo kwa namna moja ama nyingine tunahisi yana ukakasi kidogo. Pamphile aliiweka ile audio mazungumzo ya Monica na Z2 na akaiweka simu juu ya meza. Rais aliyasikiliza mazungumzo hayo na kisha akamwomba Pamphile kurudia tena kuisikiliza. Rais alishusha pumzi taratibu. Ina maana ile video ya Ryan kuna watu wako ndani ya kitengo cha X wameiona, si ndio? Swali la Mheshimiwa Rais likawa gumu kwa Pamphile kwa maana ya kwamba alishaambiwa wafute kumbukumbu zote zilizokuwa zimerekodiwa ndani ya chumba cha mahojiano siku ambayo Ryan alikuwa akihojiwa, na mwisho akamfungulia sumu kali ya hewa. Na kuuliza wewe, Monica amejuaje kama Ryan aliuliwa tena kwenye kitengo cha X? Unanitumbulia macho. Unanisikia ninachokwambia? Ninakuuliza, sio unatumbua tu macho. Rais alizungumza kwa ukali kwa maana ya kwamba amegundua siri ya kisasi iliyojaa moyoni mwa Monica dhidi yake. Mkuu, tulifanya kila kitu mkuu, na hapakuwa na mtu aliye na akili chochote ile siku. Na ndio maana hata mwili wa Ryan mliufuta mule ndani, na mlipokuja kufungua hamukukuta, si ndio? Rais alizungumza kwa kufoka na kumfanya Pamphile kukaa kimya huku akitetemeka akifikiria kazi yake. Nijibu bwana, sitaki kutumbuliwa mimi macho. Tulifuta mkuu. Sasa Monica amejuaje sisi ndo tumehusika kumuua Ryan? Pamphile ilibidi akae kimya, alishindwa kujibu swali la Mheshimiwa Rais. Kwa uzembe unaoufanya, bora hata ningemwacha yule bosi wako kuliko wewe. Akili zako sijui zimetengenezwa na udongo wa wapi aise. Mambo ambayo ni ya siri yametembea mpaka kwa watu wako wa chini. Kama huyo mtoto hakupaswa kujua ukweli kuhusu Ryan. Ona sasa, umenifanya mpaka nimeingizwa kwenye mkumbo ambao haunihusu. Kwa maana alikuwa na mission ya kwenda Ujerumani, na kabla hawajafika ile plani ikabadilika juu kwa juu na akarudi Tanzania. Ona sasa mimi naingizwa kwenye upumbavu kama huu, kwamba mimi nimehusika na kumteka mjukuu wangu Cleopatra. Haya, utafanyaje? Nakuuliza, tunafanyaje katika hili? Mimi mheshimiwa, naona tumuue ili kuendelea kuificha hii siri na hakutokuwa na hatari kwa upande wako wala serikali kwa ujumla, kwa maana Kama amedhamiria kweli kuwaua nyinyi, basi atatekeleza tu, japo sio leo au kesho, ila atatafuta tu njia kuwaua. Hivi we Pamphili una akili kweli kichwani mwako? Rais alizungumza kwa kufoka na kumfanya Pamphili abaki ameduaa. Na kuuliza tena, una akili kichwani mwako? Ndio mkuu. Monica ni mmoja kati ya the best majasusi ambao tupo nao hapa nchini. Waliigharimu serikali mamilioni ya pesa kwenda kupata mafunzo nje ya nchi. Wale ni asset kwetu. Wewe unataka kwenda kuwaua. Hebu usinifanyie kilichotokea kwa Ryan. Yaani usije ukafananisha kilichotokea kwa Ryan na huyu binti wa watu asiyekuwa na hatia yoyote. Nadhani umenielewa. Ndio Mheshimiwa Rais. Kwanza, kwa miaka kadhaa hapa nchini madoni wa madawa ya kulevya walikuwa hawashikiki. Leo hii Monica amekwenda kuishi na wale wanaume ambao sio wa ndoto zake kwa ajili ya hii kazi ya kulitumikia hili taifa. Ametunufaisha, ametupa faida kupata mtandao mzima wa madawa ya kulevya. Alafu leo kirahisi rahisi tu unakuja unasema tumuue, tumuue, tumuue. Wewe, mimi nina mashaka na wewe. Hata hapo ulipofika na mashaka sana, ulifikaje fikaje hapo wewe? Rais alizidi kumpa makavu live Pamphili na kumfanya kose hadi raha. Kama sisi hatuhusiki, basi kwa 100% ama asilimia nyingine, kiasi hiki cha kutekwa kwa binti yake kitakuwa kimetokea kwa wauza madawa kulevya. Kwa jinsi kikosi chako kilivyokuwa kibovu, siri kubwa kama hiyo imevuja ya kwamba yeye alikuwa mpelelezi. Sasa nimewapa hiyo idea, ila kwenye kujua nani kamvujishia siri mimi sijui imekuwaje kuwaje, mimi sipo, ila nachokihitaji mjukuu wangu Cleopatra arudi hapa kesho saa 1 usiku. Nadhani umenielewa. Ndio Mheshimiwa Rais. Na ukumbuke ofisini kwangu sio stendi hapa, unakuja kuja tu bila taarifa. Naliweka hili sawa kwa maana ya kwamba mnaanza kujenga mazoea ya ajabu ajabu na mimi. Una shida wasiliana na mimi kwanza au waliopo chini yangu hapa Ikulu. Ndio unapewa kibali cha kuja hapa. Na sio tu unajamlia tu kama unakwenda chooni. Sawa mkuu. Uwe na jioni njema. Nawe pia Mheshimiwa Rais. Pamphili alitoka ofisini kwa Mheshimiwa Rais. Kwanza alishusha pumzi huku akitembea kwenye korido ndefu kuelekea nje. Aliingia ndani ya gari lake huku akiwa haamini ya kwamba bado yuko kazini. Akajifikiria kwa muda na kisha akawasha gari akaondoka. Akiwa yuko njiani ilibidi ampigie simu Zedi tu, yule mdada aliyekuwa karibu na Monica. Zedi tu alipokea simu na kisha akasema ndio mkuu. Naweza kuzungumza na Monica? Yeah. Mpatie simu. Monica akabidhiwa pale simu. Monica. Ndio mkuu. Tunazidi kufanya upelelezi katika hili. Tunaanza kutilia mashaka wanaohusika na madawa ya kulevya. Tunahisi ya kwamba genge hilo ndilo limehusika katika kumteka mwanao. Aidha wanaweza kuwa wametumwa na yule ex mume wako au watu wake wa karibu ambao tunahisi wamefahamu utambulisho wako kwao. Hapo Pamphili alizungumza kwa kujiamini na kumfanya Monica kwanza akae kimya. Hello? Nakusikiliza mkuu. Umenielewa nilichokuambia Monica? 100%. Hivyo bado tunazidi kuongeza nguvu kuhakikisha kwamba binti yako anapatikana akiwa yuko hai. Nashukuru na nitalifanyia kazi. Kwa sasa Monica, inabidi utulie tu nyumbani. Kitengo kizima kinashughulikia swala lako. Nimekuambia lazima nishughulikie kwa ajili ya mwanangu. Siwezi kukaa hapa kama mpumbavu ikiwa wameniulia binti wangu wa kazi ambaye hakuwa na hatia yoyote. Wamemuua mlinzi wangu wa getini, wamemteka mwanangu. Siwezi kuwa mpumbavu wa kusubiria ripoti kama hivi eti na nashukuru tu kwa taarifa ulionipa, lakini siwezi kukaa ndani. Monica alikata simu na kumfanya Pamphili ashushe pumzi taratibu. Zaidi tu. Ndio mkuu. Tunaelekea Ukonga.
Monica alizungumza huku akiingia chumbani kwake na kumfanya Z2 kumfuata kwa nyuma. Mkuu, tunakwenda kufanya nini? Wewe waambie wenzako tunaelekea Ukonga, waandae usafiri. Okay, sawa mkuu. Bidada Z2 hakubisha chochote zaidi tu ya kufuata amri ya Monica. Monica akasimama mbele kioo cha chumbani kwake. Akajitazama kwa muda na kisha akavua nguo zote alizokuwa amezivaa, akabaki kama alivyozaliwa. Akafungua kabati la nguo na kisha akatazama nguo zilivyokuwa zimejipanga vizuri. Akachagua pale suruali ya jeans, t-shirt na kisha akaviweka kitandani. Akachukua pale raba nyeusi na kisha akaingia bafuni. Alioga kwa haraka haraka na kisha akarudi chumbani na kisha akavaa mavazi yao faster faster. Akazikunja vizuri nywele zake huku akiwa anazibana kwa kipindi kirefu ambacho mara nyingi hukitumia kama silaha, na anapokibana kichwani sio rahisi kwa mtu kuweza kufahamu ya kwamba ni silaha. Unaweza tu kadhani ya kwamba ni kibanio cha nywele. Hiyo ni hatari. Kwa mtu anaweza kukitumia kisilaha hiki vizuri, kinaweza kumuondolea hata maisha ya mtu. Basi Monica akaingiza mkono chini ya kitanda akaanza kupapasa papasa kidogo eneo analolala. Akaitoa bastola yake ya siri ambayo mara nyingi hukaa chini ya kitanda chake kwa kuimarisha ulinzi wake pale anapovamiwa akiwa amelala. Inakuwa ni kama rahisi yeye kuweza kuitumia silaha hiyo. Akatoa magazine na kutazama risasi zilizokuwa zimejaa na kisha akarudisha kuichomeka kiunoni. Akatoka chumbani kwake huku akiwa amevalia miwani meusi ili kuweza kuyaficha macho yake yaliyokuwa yamejaa wekundu, na hii ni kutokana na kulia kwa muda mrefu. Z2 akasema gari ipo tayari mkuu. Z2 alizungumza na Monica, hakuzungumza chochote zaidi tu ya kutoka ndani hapo. Wakaondoka huku akilini mwake Monica akipiga mahesabu imekuwaje kuwaje mpaka Zuma akafahamu ya kwamba yeye ni mpelelezi. Ikiwa kwa miaka yote ameishi naye na Zuma yule hakujua, alikuwa anajua Monica ni mtu tu wa kawaida. Sasa hapo Z2 akamtazama Monica kwa sekunde kadhaa. Z2 akauliza, mkuu, kuna chochote ambacho unaweza kunishirikisha labda nikakushauri? Monica akasema hakuna. Kweli? Dogo, usifanye unanijua sana, sawa? Hunijui na ndio kujibu ridhika na majibu ninayokupatia. Monica alizungumza kwa ukali na ndipo hapo Z2 akasema samahani mkuu. Monica akamkata jicho Z2 hadi akajishtukia. Walifika Ukonga, dereva wake akatoa pale kitambulisho chake wakaruhusiwa kuingia. Monica baada ya kushuka ndani ya gari akaongozana na vijana wake hadi katika ofisi ya mkuu wa magereza. Naitwa Agent Monica kutoka kitengo cha X. Nahitaji kufanya mahojiano na mmoja wa wafungwa wako, anaitwa Zuma. Je, kuna oda yoyote kutoka mahakamani kwa ajili ya kumhoji? Monica alishusha pumzi kwa maana kwamba alikuwa na hasira, ila alikuwa anajitahidi kuzizuia hasira zake ili mradi apate kile anachokihisi. Unahisi kuna haja sisi kwenda mahakamani kupata karatasi? Kazi yenu ni kuangalia wafungwa. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunawakamata hawa watu na kuwaleta kwenu. Nipo hapa kwa ajili ya masuala ya usalama wa nchi. Nadhani umenielewa. Monica alizungumza kwa ukali mpaka kumfanya mkuu huyo wa magereza alikaa kimya kwa sekunde. Kitambulisho chako. Monica ilibidi atoe kitambulisho chake akampatia huyu mkuu wa magereza. Mkuu wa magereza akakisoma kwa sekunde kadhaa na kisha akasema, samahani mkuu, tunaweza kuongozana. Mkuu wa magereza ilibidi tu kukubali yaishe kwa maana kwamba Monica ana cheo kikubwa kuliko yeye. Japo Monica anaonekana ni binti mdogo kiumri. Na ukweli ndio uko hivyo, hata kiumri ni binti mdogo. Basi akapiga pale simu kwa askari wa zamu na kumwagiza Zuma kuwekwa kwenye chumba cha mahojiano. Baada ya dakika 5 akataarifiwa kwamba tayari Zuma yupo katika chumba cha mahojiano. Wakatoka ofisini hapo akiwa ameongozana na Z2 pamoja na dereva kuelekea katika chumba cha mahojiano. Silaha yako tunaomba. Mkuu wa magereza alimwomba Monica silaha. Monica alimtazama kwa sekunde kadhaa kwa maana ya kwamba hawapaswi kuingia katika chumba cha mahojiano akiwa amebeba silaha. Akaitoa na kisha akamkabidhi Z2. Monica akaagiza kamera zote naomba zizimwe. Monica alizungumza na agizo hilo likasimamiwa na Z2. Mlango ukafunguliwa na Monica kaingia taratibu ndani ya chumba hicho cha mahojiano. Zuma alishtuka. Monica akakaa kiti kilichopo mbele ya Zuma. Akavua miwani yake. Hai mume wangu. Habari yako? Monica alizungumza kwa kitabasamu na kumfanya Zuma naye kutabasamu kinafiki kwa maana ya kwamba ukweli wote juu ya Monica ameshaufahamu.
Nikahisi umepata mwanaume mwingine na umeshafunga naye ndoa, kwa maana toka nipo ndani ni siku za mwanzo mwanzo tu ndio ulikuja kunitembea. Baada ya hapo hujaja kunitembelea. Siwezi kuolewa mume wangu bila kupata ridhaa kutoka kwako. Kweli unachokisema? Ndio. Ehe, vipi kuhusu Cleopatra wangu? Swali la Zuma likamfanya Monica kujifanya na mwagiko na machozi. Ni nini mke wangu, mbona unalia? Jana wamemteka mwanangu. Wamemuua mfanyakazi wetu pamoja na mlinzi. Monica alizungumza huku akivua mioni yake na kuiweka pembeni. Ni akina nani na kwa nini wamemteka mtoto wangu? Washenzi kabisa, nitawaangamiza mimi nasema. Zuma alijifanya kukasirika, kitu ambacho Monica kaanza kukitilia mashaka, kwani anamjua mwanaume huyo kinaga ubaga. Sijui mume wangu na kina nani hao jamani. Yaani kama wanahisi wanaweza kucheza na familia yangu, nitawaua. Mimi nasema nitawaua. Monica kwa jicho la kuibia akaitazama mikono ya Zuma iliyopo mezani huku ikiwa imefungwa pingu. Hawawezi mimi kunitekea mwanangu. Ole wao wakimgusa binti yangu, nitawaua. Zuma alizidi kujibaraguza mbele ya Monica ambaye kuigiza kwake kulikuwa kunazidi kumchefua roho yake. Kwa kasi ajabu Monica akachomoa pale pini ndefu aliyokuwa amebania nywele zake, akaikita katikati ya kiganja cha kulia cha Zuma, kikazama mpaka kikakita katika meza na kumfanya Zuma kupiga kelele za maumivu makali mno. Monica akasema, hivi unahisi nimekuja hapa kuigiziwa, si ndio? Monica alisema kwa sauti ya ukali. Shh, kimya. Alisema zaidi tu huku akiwa amewanyoshea askari magereza bastola, akiwemo mpaka na mkuu wao aliyetaka kuingia ndani ya hiko chumba cha mahojiano, maana walisikia kelele alizokuwa amezipiga Zuma. Zaidi tu akasema, hapa tupo kazini, acheni tuifanye kazi, aingie mtu humu ndani. Zaidi tu huko nje alizungumza huku akiwa amewaelekezea bastola. Dereva akasimama katika mlango wa chumba cha mahojiano kuhakikisha kwamba hakuna askari magereza anaingia humo ndani. Mkuu wa magereza akasema, lakini mnavunja sheria. Mkuu wa magereza alijikaza kuzungumza mbele ya vijana wake. Zaidi tu akasema, sheria huvunjwa ili kurekebisha sheria. Sasa huku ndani Monica akasema, sikiliza we Zuma, mwanangu mimi naomba uniambie umempeleka wapi? Yaani hapo umejichanganya. Mwanamke ambaye hukupaswa kuweza kujichanganya naye ni mimi. Monica alizungumza kwa kizidi kukandamiza pini hiyo. Zuma alizidi kugugumia kwa maumivu na kisha akamtazama Monica usoni mwake kwa macho yaliyokuwa yamejaa hasira. Monica, yule ni mwanangu, na ukiniua hutokuja kukaa kumuona maishani mwako. Umeharibu maisha yangu, malaya mkubwa wewe. Sasa hata unikate kiungo kimoja baada ya kingine, sitokani kuambia ni wapi alipokuwa Cleopatra. Malaya mkubwa wewe. Nilikupa kila ulichokihitaji, kumbe wewe ni mpelelezi. Zuma alizungumza kwa kujikaza na kumfanya Monica kuzidi kujawa na hasira na kupata uhakika ya kwamba Zuma ndo mhusika wa kumteka Cleopatra. Monica akamtazama Zuma usoni mwake na kisha akamchomoa ile pini na akamfanya Zuma ajikaze kiume. Monica akasimama kwa haraka, alimtandika teke la kifua, mwamba akaenda chini mzima mzima na kiti chake Unajua nini? Mimi ni malaya, tena malaya aliyekubuhu. Monica alizungumza kwa ukali kiasi kwamba akaishusha ile pini katika paja la mguu wa kushoto wa Zuma, akaikandamiza kwa nguvu zake zote na kisha akayakamata makorodani ya Zuma, akayaminya. Monica akasema, wakati unaofuata pini hii itakita kwenye makorodani yako hayo ambayo hapo awali nilikuwa ninainyonya kwa ulimi wangu, ila leo nitaipasua moja baada ya jingine na utakuwa hanisi kwenye maisha yako yote, kwa maana kwamba hutosimamisha mpaka unaingia kaburini. Monica alizungumza kwa ukali huku akiminyaminya kwa nguvu zake zote na kumfanya Zuma kulia kama vile mtoto mdogo. Kwani mwanaume hata awe jasiri kiasi gani, ila anapobinywa huku makorodani kwenye makende huku we, ujasiri wote unayeyuka bila hata kupenda. Naam, msikilizaji, tukiachana na Monica, ebana turudi kwa yule mwanasheria wa Zuma. Ebana, hebu njoo, yale majibu ya DNA yapo tayari. Mwanasheria mara baada ya kusoma meseji hiyo kwa haraka sana akasimama, alianza kufunga safari kuelekea hospitalini.
Ndani ya muda mchache alifika hospitalini na kuonana na dokta aliyekuwa amempa kazi ya kupima sampuli ya damu ya Cleopatra yule mtoto pamoja na bosi wake Zuma. Mwanasheria akasema, niambie majibu yanasemaje? Dokta akasema, kabla sijakupatia majibu, unatambua kwamba hili tunalolifanya ni kinyume cha sheria, kwa maana kwamba sidhani kama Zuma atakuwa amekuruhusu wewe kuingilia masuala yake kifamilia. Dokta, mimi najua kila kitu. Wewe nipatie majibu kwa maana kwamba mimi ndo mwanasheria wake. Dokta alimtazama mwanasheria huyo na kisha dokta akauliza, una uhakika na hili unalolitaka? Dokta, ndugu yangu, hadi mimi nimefunga safari kuja hapa, nina maana ya kwamba nina uhakika na ninachokifanya. Wewe nipatie majibu. Dokta akasema, okay. Nimempima damu ya huyu binti pamoja na mzee, inaonyesha kwamba haziendani. Dokta, unaposema haziendani una maana gani? Ni kwamba Cleopatra sio mtoto wa Zuma. Mwanasheria alihisi kama vile kuishiwa nguvu kana kwamba majibu ni yake. Kwani upendo wa Zuma kwa mwanae Cleopatra huyu wa kike ni mkubwa mno kupita kitu chochote, kwani ndio mtoto wake wa pekee. Na ushahidi wote nimeuandika hapo. Daktari alimkabidhi mwanasheria majibu aliyokuwa ameandika kwenye kikaratasi. Kwa hiyo ndugu yangu, niliona nikuite uje kuyachukua majibu physically kuliko ningekutumia kwenye barua pepe, kwani angekushtua sana. Nashukuru dokta. Dokta, mimi nashukuru nimekuelewa. Ila angalizo ndugu yangu, unamjua Zuma kichwa chake. Usije ukamweleza hili jambo, anaweza akaamua kumuua mke wake pamoja na mtoto mwenyewe. Msikilizaji, meseji ikaingia katika simu ya mwanasheria ya kwamba wahi gerezani haraka, bosi wako atauawa na mke wake. Hii meseji ilimshtua kidogo mwanasheria, kwani ilikuwa imetoka kwa mmoja wa maaskari wa magerezani ambaye anamtumiaga mara nyingi sana kupitisha vitu kwa magendo kuelekea kwa Zuma. Sasa hapa mwanasheria ilibidi amshukuru dokta, akamwambia nashukuru sana dokta. Mwanasheria pale akasimama kwa haraka haraka akatoka ndani ya hapa na kisha akaelekea kwenye maegesho ya magari. Alianza kutimua mbio kuelekea Ukonga. Kutokana na foleni kuwa kubwa, alisimamisha gari kwenye moja ya duka. Ilibidi akodi pikipiki na moja kwa moja akawahishwa Ukonga. Kwa maelekezo ya askari magereza wake, akaelekea mpaka katika chumba cha mahojiano. Alikuta pale bonge moja la ulinzi. Akaulizwa, wewe unaenda wapi? Mwanasheria huyo akasema, naelekea ndani. Anachofanywa mteja wangu ni kinyume na sheria, mimi nitawashtaki. Sauti ya mwanasheria huyu ikamfanya Monica kuchomoa pini aliyokuwa amemchoma nayo Zuma. Kisha akatembea hadi mlangoni na kisha akaufungua mlango. Akakutana na mwanasheria anayemtambua vizuri kabisa, ni mtu wa karibu mno na mume wake na anamfichia siri zake nyingi mno. Mwanasheria huyu akaingia haraka haraka ndani. Kabla hajamfikia Zuma, Monica akamkata mtama wa kushtukiza kwa nyuma. Mwanasheria akaenda chini mzima mzima kidigidi. Mwanasheria akauliza, unafanya nini Monica? Unafanya nini? Mwanasheria aliuliza, ila tayari Monica alimwahi, akamkalia kiunoni mwake, akaanza kuishusha pini yenye ncha kali kwenye jicho la huyu mwanasheria. Monica akasema, leo ndio wakati wa kuonyesha nini cha umuhimu kati ya huyu mbwa wako pamoja na jicho lako. Nipe jibu moja tu, ni wapi alipokuwa binti yangu, la sivyo utakuwa kipofu ndani ya dakika chache. Monica alizungumza kwa msisitizo na kumfanya huyu mwanasheria atetemeke mwili mzima, kwa maana ya kwamba uhai wake anaupenda na pia kazi yake pia anaipenda. Monica amewabananisha wote wawili, Zuma pamoja na mwanasheria. Je, watazungumza ukweli ni wapi alipokuwa Cleopatra? Au mwanasheria atakubali kupoteza macho yake kwa ajili ya kuficha ukweli wa huyu bosi wake? Na vipi kuhusiana na majibu ya DNA? Atampatia bosi wake mbele ya Monica? Bana, usikose kufuatilia huu mzigo unaoitwa AISS YOU KILL ME. Bana, hii ni chapter 4 mtu wangu. Usikose katika sehemu ya 3. Mimi naitwa Ankojay. Asante kwa kuichagua Ankojay Simulizi. Bye bye.